Naitwa Genes Daniel Sarita. Mimi natoka katika kijiji cha Mbomae. Ni kaka yake na huyu mwenyekiti wa kijiji cha Mbomae, ambaye huyu ndugu yetu ambaye tumesaliwa naye tumbo moja kwa baba mmoja na mama mmoja, alikuja.
Hebu taratibu taratibu. Tulia, twende taratibu. Mwenyekiti wa kijiji yuko wapi? Mwenyekiti kakae pale kwanza. Sogea hapa. Hapa kwa kaka yako. Kaa na kaka yako hapa. Haya sasa huyo ndo mdogo wako, si ndio?
Huyu ni mdogo wangu wa kiume, mdogo kuliko wengine wote.
Ndio.
Sasa kero yetu sisi kama familia, huyu mdogo wetu huyu akiwa ni kiongozi wa kijiji, tulijenga nyumba ya familia sisi ndugu pamoja na wajukuu.
Kama familia. Ndio.
Sasa huyu ndugu yetu ambaye hakuchangia mchango wowote, huyu mdogo wangu huyu alikuja akaingia usiku saa 7 ya usiku kwenye hiyo nyumba ya familia na akaishi huko na mke wake na watoto wake na mama yetu akiwa mgonjwa, na akaendelea kurasimisha kuwa yeye ni msimamizi wa hiyo nyumba pamoja na mali za marehemu.
Huyu. Yaani mkishakuwa watu wa damu moja, na haya ndio yanakwenda baadaye, mnaanza kuokota maiti tu, watu wameuawa kienyeji. Sababu hakuna hasira mbaya kama hasira inayotoka kwenye damu moja. Sijui kama wazee huko mnanielewa. Hasira hii inakuwa ni mbaya sana. Sasa mimi nimewaombeni tu nyie wazee wawili, kaa na hawa vijana wawili. Huyu kwanza ni kiongozi wa serikali, anajua jamii imemwamini na anajua kabisa namna na taratibu zilivyo. Mwenyekiti, Mungu akutangulie kwa hekima. Na kaka yako huyu, kaka yenu.
Ndio mheshimiwa.
Mimi siji kama waziri kwenye eneo hilo la kwenu, yaani nazungumza kama mtu niliyeguswa na mgogoro wenu kama familia. Mlichokipanda hapo hakitaishia kwenu, itakuwa ni laana ya kizazi kizima. Watoto watarithi, watakwenda, na wengine wasiolijua jambo lenyewe lilipoanzia watakuwa hatari mno kwenye jamii zenu. Acheni kugombana. Hebu geukianeni kwanza. Hebu shikaneni mikono, mwambie kaka na kaka, samahani sana, yale yanaenda kuzungumzwa na wazee tuyamalize. Yameisha.